Naye atawakaribia ninyi.
Itakaseni mikono yenu,
Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi,
enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbihi.
Amen. Lakini pointi yangu kwa pale kwenye kipengele A tu tunachosema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Nikafundisha nikasema, hakuna namna Mungu atayasaidia maisha yako ni mpaka umemkaribia. Na nikasema hii ni sheria, ni sheria ya kiroho ambayo inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kwamba ili Mungu awe karibu na maisha yako ni mpaka wewe umemkaribia kwanza. Ili Mungu ahusike na chochote kwenye maisha yako ni mpaka wewe umeanza kumsogelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So leo tutaendelea na faida za kumkaribia Mungu. Namba moja, unaanza kufanana na Kristo. Unapomkaribia Kristo au unapomkaribia Mungu, unaanza kufanana naye. Unaanza kufanana na Kristo. Amen. Kumkaribia Mungu kuna kufanya ubebe tabia ya uwepo wake. Faida ya kwanza, andika hii. Hii itakuwa imekaa vizuri nikiweka hivi. Faida ya kwanza, kumkaribia Mungu kuna kufanya ubebe tabia ya uwepo wake. Unapomkaribia Mungu, huko kumkaribia kwako Mungu kuna kufanya uibebe tabia ya uwepo wake. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 28 pale mpaka 35. Mtumishi wa Mungu Emmanuel, naona wewe unasoma haraka haraka. Kinisaidia hapo nitashukuru. Mtu anayezungumziwa huko alipokuwepo kwa siku 40 hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na Mungu. Na huyo mtu alikuwa akiishi na watu, lakini alipotaka kuonana na Mungu akaondoka akaenda katika mlima unaitwa Sinai kumkaribia Bwana. Na Biblia yako inazungumza kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Musa. Musa akataka kumkaribia Mungu, akatoka katikati ya watu, akatoka katikati ya wana wa Israeli kwa muda wa siku 40, akaenda mlimani ili akaonane na Bwana, ili amkaribie Mungu. So Biblia inasema huyo alikuwa pamoja na Bwana kwa siku 40 na masiku yake.
Na masiku yake. Hakula chakula
Biblia inasema hakula chakula wala hakunywa maji,
wala hakunywa maji, naye akaandika katika hizo mbao
naye akaandika katika hizo mbao
hayo maneno ya maagano,
hayo maneno ya maagano, Hizo amri 10 ambazo Mungu alimpa.
hizo amri 10.
Ndio.
29 inasema hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai,
Hata ikawa Musa alipotoka kwenye ule uwepo wa Bwana kwenye mlima Sinai, anashuka kwenda kuonana na wana wa Israeli.
Na zile mbao mbili za ushuhuda
Ameshika vile vibao viwili ambavyo vimeandikwa amri 10 za Mungu, ametoka navyo kwenye mlima Sinai, anarudi navyo sasa.
zilikuwa mkononi mwa Musa.
Zilikuwa mikononi mwa Musa.
Hapo aliposhuka katika mlima,
Hapo aliposhuka katika mlima,
Musa hakujua ya kuwa ngozi, narudia,
Ndipo alipokuwa anashuka kutoka kwenye ule mlima, hakufahamu ya kwamba kwenye mwili wake kumetokea mabadiliko. Hakujua kwamba ngozi yake inang'aa.
Kwa sababu amesema naye.
Kwa sababu amesema na Mungu.
Sura 30.
Ndiyo.
Basi Haruni na wana wote wa Israeli
Basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama,
walipomwona Musa, tazama, ngozi ya uso wake iling'aa,
ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia.
nao wakaogopa kumkaribia.
Bwana Yesu asifiwe. Umefika mwisho hapo, eh? Sasa tano.
Bado 31 na Musa akawaita.
Ndiyo. Mungu kuna kufanya ubebe Tabia ya uwepo wake. Kumkaribia Mungu kuna kufanya ubebe tabia ya uwepo wa Mungu. Tulipokuwa tukijifunza siku ya juzi tukasema kuna mtu mmoja anaitwa nani? Samuel. No. Sauli. Si ndio? Yesu alipokutana na Sauli, Sauli aliona kitu gani? Mwanga mkali, nuru kali. So, hiyo ni saini ya kwamba pana uwepo wa nani? Wa Bwana. So Musa alipomkaribia Mungu, alikuwa akizungumza naye for more than 40 days. Anasema naye kule mlimani. Wakati Musa anaondoka, akaondoka na utukufu wa Mungu. Akaondoka na uwepo wa Mungu. Wana wa Israeli walipomwangalia wakasema, huyu Musa ambaye alienda mlimani sio huyu Musa aliyerudi. Huyu aliyerudi amerudi anang'aa, uso wake una mwanga, uso wake unatisha, uso wake sio wa kawaida. Biblia inasema wana wa Israeli wakaanza kumwogopa, wakaanza kukimbia, ikabidi aanze kuita njoeni, kwa sababu amebeba uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapojibidisha kumkaribia Bwana, ndani yako inajivika tabia ya uwepo wa Mungu inakuwa ndani yako. Musa alipomkaribia Bwana mpaka uso wake ukabadilika. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupe neema ya kumkaribia Bwana. The more unavyomkaribia Bwana, unaubeba utukufu wake. Kwa kadri unavyomkaribia Bwana, unaubeba upako wake, unaubeba uwepo wake, unaubeba uweza wake. Biblia inasema Mungu ni mponyaji. Unapomkaribia Bwana, unapokea uponyaji, unapokea uzima, unapokea uweza. Haleluya, haleluya. So faida ya kwanza ya kumkaribia Bwana, unaubeba tabia ya uwepo wa Mungu inakuwa ndani yako, inakuwa juu yako. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kumkaribia Bwana. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kumkaribia Bwana. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kumkaribia Bwana. The more unapojisogeza kwa Mungu, unapojisogeza kwa Mungu, Mungu atafanya vitu, mtu wa Mungu, kwenye maisha yako mpaka watu washangae. Wanasema huyu sio mama fulani tunayemfahamu. Nini kimetokea? Nini kimetokea? Ni uwepo wa Bwana umeambatana pamoja naye baada ya yeye kukubali kumkaribia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, namna unavyotuona ni kwa sababu ya uwepo wa Mungu tuliye naye. Kuna rafiki zangu nimesoma nao, ukikutana nao hivi kama wazee.